Watoto wataweza kuchungika kwa njia mzuri.
Sekta ya elimu ilivuna pakubwa katika makadirio ya bajeti ya mwaka 2025/26 huku ikipewa mgao wa shilingi bilioni 702.7. Katika mgao huo, shilingi bilioni 4 zimetengwa kwa ajili ya elimu ya kiufundi au TVETs, hii ikiendelea kuunga mkono dhamira ya serikali ya kuendelea kukuza elimu ya ufundi nchini. Kama Dalmas Sakali anavyoripoti, wahusika katika sekta hii sasa wanatoa wito kwa wanafunzi na wazazi kuchangamkia elimu ya TVET.
Mr. Speaker, the education sector plays a vital role in economic development by enhancing human capital, driving innovation and improving productivity.
Akisoma makadirio ya bajeti ya mwaka wa kifedha 2025-2026, Waziri wa Fedha John Mbadi alitangaza kuwa elimu itapata mgao mkubwa wa juu zaidi wa makadirio yote ya shilingi trilioni 4.29, sekta hiyo ikitengewa shilingi bilioni 702.7. Kati ya fedha hizi, shilingi bilioni 4 zimetengewa miundo msingi ya elimu ya kiufundi TVETs.
An allocation of 7 billion for free primary education, 28.9 billion for junior secondary school capitation, and 51.9 billion for free day secondary education. In addition, Mr. Speaker, I have also proposed an allocation of 5.9 billion for administering the national examinations, 3 billion for the school feeding program, and 7.2 billion for the recruitment of intern teachers. I think that one I'd already mentioned, that's a repeat. And 4 billion for the technical, vocational, educational training and entrepreneurship project.
Washikadau wa elimu hii wanapongeza mgao huu huku wakiwarai wanafunzi kujitokeza na kusajiliwa katika taasisi hizi zilizoko kote nchini.
Masomo ya TVET imefanywa kuwa rahisi kwa sababu serikali inagharamia pale palikuwa na mzigo mkubwa sana. Kwa hivyo tuachilie vijana wetu wakaweze kujiunga na vyuo vya anuai.
TVET focuses on skills that a trainee can be able to acquire and demonstrate while in the market.
Fred Hisa, msajili katika chuo cha kiufundi cha anuai cha Sirisia kilichoko katika kaunti ya Bungoma, anasema kipindi ambapo elimu ya kiufundi ilikuwa inadharauliwa kimepitwa na wakati.
Kitoka hapa hivi naweza ajiri kama naweza kuwa kama contractor, engineer, naweza ajiri wenzangu huku nje. Sasa mimi nataka kuambia tu wenzangu ambao wananisikiza ama na wanakuniona wakuja kwa TTI ama wajiunge na shule ambayo iko karibu nao, wapate skills ambayo inaweza wasaidia kwa maisha yao.
I'm taking diploma in supply chain management. That is, when I go out there, I'm going to be a procurement officer. And I want to be that professional procurement officer.
Kando na mgao huo wa shilingi bilioni 4, wanafunzi wa vyuo anuai na vya kiufundi watanufaika na ufadhili wa kielimu wa shilingi bilioni 7.7, jambo ambalo linawapa motisha Timothy Kipkosgei na Valerie Mokeitha ambao ni wanafunzi.
Maboys huko nje najua kila mtu atasema hii ni kitu ya madem, maboy huwezi weza. But as for me, I can challenge anyone huko nje. You can do it because I can do it better.
Tusione kwamba ati this course is only for men. This also na naweza encourage all the females. We are suitable for this job.
Haya yanajiri huku serikali ikiendelea kupiga hatua katika kuchochea wanafunzi kukumbatia elimu ya kiufundi, vyuo vya kiufundi vikiwa sasa vina takriban wanafunzi 600,000, mara nne zaidi ya ilivyokuwa mnamo mwaka 2013. Sakali Dalmas, KTN.